Waebrania 13 mstari wa 20. Tunaingia kwenye deliverance.
Hadi 21.
Amina.
Basi Mungu wa amani
Mungu wa amani.
aliyemleta tena kutoka katika wafu
Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka katika wafu.
mchungaji mkuu wa kondoo,
Hakuna mchungaji mwingine zaidi ya Yesu, mchungaji mkuu wa kondoo,
kwa damu ya agano la milele,
kwa damu ya agano la milele. Ile damu na ile agano la Yesu ni la milele na milele.
yeye Bwana wetu Yesu
Yeye Bwana wetu Yesu atufanye sisi
awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema,
tuwe wakamilifu katika kila tendo jema, ili tupate
ili mpate kuyafanya mapenzi yake,
tuweze kuyafanya mapenzi yake,
naye akifanya ndani yetu
naye akifanya ndani yetu limpendezalo mbele zake.
lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo.
Kwa Yesu Kristo
Utukufu una yeye
utukufu una Mungu milele na milele.
milele na milele.
Haleluya! Kwa hiyo Yesu anaweza kutuwezesha tukatenda kila tendo jema na kufanya kila ambacho kinampendeza yeye. Sema amina, glory. Na ndio maana nataka nikwambie kanisa, huwezi kushinda dhambi kwa nguvu yako. Huwezi kushinda tabia ya asili kwa nguvu yako. Huwezi kubadilika kwa nguvu yako. Lakini yule aliyemleta mchungaji mkuu ambaye ni mwana kondoo, kwa damu yake ya agano, damu yake ya milele, inaweza kutupa amani na kutukamilisha kutenda kila tendo jema. Sema amina, glory. Kumbukumbu 6 mstari ni ule wa 3 mpaka wa 5. Utakuwa ukijiandaa kusimama na kumwambia Yesu, kwa ile damu yako wewe ambaye uliachiliwa katikati ya wafu, ukaja uliweze kunikamilisha mimi mwenye dhambi, mimi niliye na mapungufu, mimi ambaye sielewi nifanye lipi, mimi ambaye nina mambo mengi ambayo hayawezi kuchukulika, basi leo uweze kunikamilisha kwa ile damu ya agano, kwa ile damu takatifu, kwa ile damu yenye nguvu, uweze kunifanya nitende tendo jema. Na nimetamani usome neno hili na kanisa lione, hakuna mtu anaweza kufanya jema yeye kama yeye. Soma mtu wa Mungu.
Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 3 hadi ule wa 5.
Mstari wa 3 hadi ule wa 5.
Sikiliza basi, e Israeli,
Sikiliza basi ewe uzima,
ukaangalie kuzitenda,
ukaangalie na kuzitenda,
ili upate kufanikiwa
ili upate kufanikiwa
na mpate kuongezeka sana,
na mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi.
kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi.
Sikiliza nikwambie kanisa, anasema sikiliza ewe Israeli, ili uweze kufanikiwa na kuongezeka. Na kanisa la Uzima, sikieni neno la Mungu. Ziko tabia, ziko roho ndani mwetu, ziko kamba za miaka na miaka. Yamkini nimeokoka na miaka 10, 20, lakini bado ninashughulika na kupambana na hali ya tabia moja ambayo imekuwa ni chukizo kwangu, na imekuwa ni chukizo kwa wale wanayenizunguka, na imekuwa ni chukizo kwa jamii, na imekuwa ni mbaya, inaua watu kuliko kuzaa watu. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema tutakaposikia ndipo tutakapoongezeka. Sio kuongezeka tu kwa kuzaa kimwili, kuongezeka rohoni, mwilini, kuongezeka kwenye uchumi, kuongezeka kwenye ustawi wote, kwa sababu umesikia na kutii yale maagizo anayekueleza leo. Sema amina, glory. Kwa hiyo tunapokwenda kuingia kwenye maombi ya deliverance, hakikisha unahitaji msaada wa Mungu aweze kuyabadilisha maisha yako, aweze kukufanya mkamilifu, lakini aweze kufungua sikio lako lilofungwa ambalo haliwezi kusikia, uweze kusikia vizuri neno la Mungu, uweze kuongezeka na uweze kukua katika imani na kukua na kuongezeka kwa kila unachokifanya katika maisha yako. Maana neno la Mungu sio uongo, neno la Mungu ni kweli na amina. Shida ipo kwetu sisi katika kutekeleza, na ndio maana ahadi za Mungu hazikamiliki. Sema amina, glory. Soma mtoto wa Mungu, Mstari ule wa 4.
Mstari wa 4. Sikiza e Israeli,
Sikiza ewe Israeli, sikiza ewe mwana wa uzima, sikiza ewe kanisa uliopo hapa.
Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Bwana ni Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Nawe mpende Bwana.
Naomba kanisa tumpende Mungu kwa sababu Bwana ni mmoja, hatuna mabwana wengine. Basi tumpende yeye Bwana aliye mmoja, ambaye tukimsikiliza hali zetu hazitakuwa hivi. Yaani the way unavyojiona. Hebu sasa hivi naomba kila kitu weka chini, asome tu huyo anayesoma. Sikia niwaambie, nataka ujitafakari wewe mwenyewe. Haleluya. Na yani kitu ambacho unatakiwa kufanya, hebu weka vitu vyako chini, alafu inamisha kichwa chako tu kwa dakika yako moja. Naomba tafakari maisha yako. Najua kabisa Mungu atakusaidia maana yuko hapa. Tafakari maisha yako. Hivi mimi, hivi nilivyo, ni mpango wa Mungu? Maisha yangu ya kiroho hivi nilivyo na maisha yangu ya kimwili toka nazaliwa hivi nilivyo, kuna kusudi la Mungu? Huu ni mpango wa Mungu niwe hivi nilivyo? Shida yangu ni nini? Endelea mtumishi wa Mungu.
Sikiliza e Israeli,
Sikiliza kanisa.
Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Nawe mpende Bwana
Anakuomba umpende Bwana Mungu wako
Mungu wako kwa moyo wako wote
kwa moyo wako wote
na kwa roho yako yote
na kwa roho yako yote
na kwa nguvu zako zote.
na kwa nguvu ulizonazo zote. Sema amina, glory. Maana uwapo ungemsikiliza Mungu, ukaelewa Mungu anataka kitu gani, ukatekeleza kile Mungu anachokitaka, maisha yangu na ya kwako, viwango tulivyo navyo visingekuwa kama vilivyo. Nataka nikwambie, mchawi huwa anapata nafasi ya pili. Mchawi mwenyewe ni mwili wako. Mchawi wa kwanza anayekupinga ni mwili wako mwenyewe, ndio adui wa kwanza wa mwanadamu. Kwa hiyo the way ulivyo ni kwa sababu umekubali kuwa hivyo, ni kwa sababu umetaka kuwa hivyo, lakini anataka umpende kwa moyo wako wote na ujue Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja tu. Basi tumpende kwa moyo wetu wote, kwa roho na kwa nguvu zetu zote. Kama ambavyo umewekeza mapenzi yako mahali fulani au katika eneo fulani, hebu jitoe kwa Mungu uone kama mafanikio yako ya kiroho mpaka ya kimwili hayatakuwa ina viwango vingine, mpaka uzao wa tumbo lako. Simama kwa miguu yako mchana wa leo. Anataka umsikilize ili aweze kukufanikisha, lakini iko damu inaweza kukubadilisha, inaweza kukukamilisha, inaweza kukupa ukamilifu na kukufanya uyatende mapenzi ya Mungu. Kumbuka alisema hatutakwenda kwa sababu tulikuwa tunatoa pepo, tulikuwa tunakemea na kuponya wagonjwa. Hapana, bali yule atendaye mapenzi yake. Kutenda mapenzi ya Mungu ndio wokovu. Inua mikono yako juu mbinguni, yuko Bwana mahali hapa. Ninajua yuko kuhudumia maisha yako, yuko kuhudumia familia yako, yuko kuhudumia hata taifa lako Tanzania, yuko kuhudumia. Ni nzuri kama nini. Ujue iko raha sana ya kukaa katika uwepo wa Mungu. Sasa hebu tuelewe, hata hapa tunaweza kuibadilisha ikawa ni mbingu na ikawa ni paradiso nyingine, tukiamua kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Relax. Flash kila kilichoingia kwako kinachoharibu mahusiano yako na Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu. Hakunaga Mungu mwingine, hakunaga mtetezi mwingine zaidi ya Mungu wa mbinguni. Muabudu peke yako, mtukuze peke yako,